Msibani kwao, kumbe ndo mazima ameenda kabisa.
Ameenda kabisa.
Akaniachia watoto hao unawaona hapa. Kwa najichanga changa, ndio maana mawazo ni mengi sana. Ya, kuza watoto kama hawa, kuwalea ili waishi vizuri, inahitaji malezi ya mama na baba. Sasa ni mwenyewe nawakuza, lazima niwe hivi. Yeah.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa BM Mambo TV, ukiwa nami mkali wa Komsati aka Mjida, baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Meida kama jina la utani. Bwana, leo ni kijikita kwenye mazingira ya zoni ya 14. Leo tumekumbana na kijana wetu ama kaka yetu hapa ambaye amesadikika kwamba kaachwa na mke wake. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, usisahau kucomment, shares na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kila kunapokucha. Bwana, nipo naye hapa, nafikiri kwamba kwa majina huenda namfahamu, lakini ndugu mtazamaji ukawa au litambue jina lake, inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Mwingine anasemaje?
Kawa kawa.
Nyama kabisa.
Unyama kabisa.
Labda huenda baadhi ya watu wanapenda kulitambua jina lako, sijui unaitwa nani?
Naitwa Dems.
Demsi.
Yeah.
Ndio jina la baba na mama.
Yeah.
Demsi.
Dems.
Okay, nikiangalia kwenye mazingira yako ama katika uso wako umeonekana kwamba kidogo una huzuni, na pia tukiangalia kwenye mazingira ukiwa na watoto wawili. Je, unaweza kutuambia nini kuhusiana na mazingira hayo?
Ya, tatizo ni moja, najua wanawake hawaeleweki. Huzuni wote huu unafuatana na wanawake. Ya, mwanamke ametoka hapa eti ameenda msibani kwao, kumbe ndo mazima ameenda kabisa.
Ameenda kabisa.
Akaniachia watoto hao unawaona hapa. Kwa najichanga changa, ndio maana mawazo ni mengi sana. Ya, kuza watoto kama hawa, kuwalea ili waishi vizuri, inahitaji malezi ya mama na baba. Sasa ni mwenyewe nawakuza, lazima niwe hivi. Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
Ah, hivi hapa nina 30.
Una miaka 30.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Na watoto saba mwanangu.
Watoto saba.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke mmoja.
Huyu mmoja.
Okay. Na tukiangalia kwenye mazingira ya wewe kama wewe kuhusiana na mke wako, je, alikuaga kwa mazingira ya kusema kwamba anaweza akakuacha ama alikuaga tu kwa upendo na amani yote?
Yaani ameaga tu kilo safi yani, kama ameenda msibani, sijui kama unatoka tatizo fulani, msiba umetoka kwa DRC.
Ndio.
Ikabidi aende, nikamruhusu kabisa kilo safi nenda. Tena kwa yani mapenzi kabisa mshahara mubashara. Ila tatizo moja imetokea kule eti hatakuja kisa hakuna hela. Yaani tatizo hakuna hela. Ingekuwepo hela angekuja, lakini na mapenzi pia yamekata kisa hela.
Okay.
Yeah.
Na tukiangalia umri wa watoto hawa, tukiangalia hata umri wa mtoto huyo hapo, je, unafanyaje ili kujua kwamba anasikia njaa?
Da, mwanangu, mimi nakesha. Yaani hapa unaona vile hapo. Da, anasumbua sana usiku mwanangu. Yaani akilia tu lazima atafute kitu cha kula. Sasa utakula nini? Huja janywa ana miezi 3 tu.
Miezi 3.
Yeah, yani hapo hivi ni shida yani.
Okay.
Yeah.
Na unajuaje kama anasikia njaa?
Da, kulia kwake tu kunaeleweka. Hapo najua hapa uhaba njaa huu. Hamna upeko wa mama. Mimi inabidi nikae sehemu ya mama. Yeah.
Na chakula gani ambacho anakitumia mtoto wa miezi 7? Miezi 3.
Yaani lazima anywe uji tu.
Unaweza
Yaani maana sina uwezo wa kununua maziwa.
kununua maziwa.
Hamna kabisa.
Okay, tukiangalia umri mwingine wa mtoto mwingine hapa, je, ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 5.
Ana miaka 5.
Yeah.
Je, hakuna hisia yote ambayo anaifanya kwa niaba ya kumisi mama yake?
Hamna, huyu amenizoea.
Amekuzoea wewe.
At least kwa amenizoea.
Okay. Na unaweza kutuambia nini kuhusiana na mazingira kama jinsi ulivyozungumza kwamba kule kwao ingekuwepo pesa angerudi nyumbani. Wewe kama wewe unajiandaje kuhusiana na mke wako?
Da, mwanangu, sina lolote lile. Maana nikisema eti kujiandaa mpaka una hela. Sasa mimi nitajiandaaje sasa? Sina lolote lile, sina hili wala lile. Ya, inabidi nivumilie hadi mtoto akue, niishi kivyangu.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hela ambazo walizokuomba? Je, ni za mali ama ni hela zingine tofauti ambazo wenyewe kama wenyewe wanazungumza?
Mali tu. Na maana tangu nimuoe sikuwekeza hata kitu kwao. Tumeishi tu kimapenzi, sio kuhusu hela. Sasa hivi wanahitaji hela, ni mali. Sasa kuoa kwenyewe hapa mamilioni. Wapi na wapi mimi na milioni.
Okay. Na watoto wao wa saba, je, wengine ameenda nao ama wote umebaki nao?
Nimebaki na wote.
Na unafanya shughuli gani?
Da, mwanangu. Mimi sina shughuli yoyote. Shughuli yangu hapa naenda mtoni hapo ndoano, naroa samaki mbili tatu narudi.
Unaenda tu unaroa samaki?
Nakula.
Ya masuala ya unga.
Da, unga tunashukuru UN labda.
Nashukuru UNHCR.
UNHCR.
Okay, tukimalizia katika news kama hizi hapa, labda tuzungumzie jambo la mwisho kuhusiana na mama mzazi huyo. Je, unapata mahusiano yoyote au mnaongea naye kuhusiana na jambo hilo?
Da, mwanangu, yaani ameniblock hata kwenye simu hatuongei.
Hata kwenye simu hamuongei.
Hatuongei, ameni block kabisa.
Sababu ni hiyo hiyo.
Sababu ni hiyo hiyo. Maana naona naye amechangia. Kusema eti so mimi naona sio kisa hela tu, na yeye pia amekata mapenzi kwangu. Na hizo hizo hela zimechangia.
Na hizo hela zimechangia.
Yeah.
Na hizo hela kabisa.
Yeah, umaskini pia. Maana umaskini ndio chanzo vyote. Maana ningewepo na hela asingekwenda. Sio mazingira yenyewe haya.
Ah, ndio.
Yeah, inaonyesha kwamba hakuna hela kweli.
Yeah. Okay, tuzungumzie jambo lingine la mwisho. Je, mmetoka naye mkiwa pamoja DRC mlikokuwa?
Ya, pamoja sana.
Na mlikuja vizuri kabisa.
Tena fresh.
Je, wazazi wake wako hapa wamebaki DRC?
Wapo hapa hapa.
Wapo hapa Okay.
Tumewapata huku ya.
Wapo hapa hapa.
Ya, ndio maana najifunza kitu kimoja. Ile kunipiga vita tuje huku TZ. Niona labda imekuwa chanzo yeye kuja ikawa na wazazi wake. Maana tujakata mwaka mmoja ndo ameniacha.
Okay.
Sasa utafikiri nini hapo?
Vizuri. Na huna ndugu mwingine ambaye huenda labda unaweza ukamkabidhi huyo mtoto, kwa sababu tukiangalia mazingira ya mtoto huyo ni kama anaweza kuwa anakusumbua. Je, hauna ndugu yoyote wa kike ambaye unaweza ukamkabidhi mtoto?
Da, sina mdogo wangu hata yoyote wa kike wala mkubwa wangu wa kike sina.
Okay, neno la mwisho kuhusiana na jambo hili ambalo huzuni huu ambao unao wewe kama wewe, unaweza kuambia nini wanawake ama unaweza kutushauri nini?
Mwanangu, kitu kimoja nitashauri wanawake. Ukitaka kumwacha mmeo, yani muache kiroho safi, nenda na watoto. Maana yeye atajua mtoto anaumwa, analeta dawa, mtoto anameza dawa. Yeah. Maana ukiniachia mimi mtoto, mimi ndio jukumu kutafuta dawa, chakula. Sasa ule muda wa kumwachia mtoto utamwachia nani nipate muda wa kutafuta chakula?
Vitu vingapi vitatu ambavyo unahitaji utuambie ambavyo mke wako alikuwa navyo ambavyo wewe kama wewe huwaga unavimisi mara kwa mara?
Da, cheko nzuri. Ya, nimemisi pia mpole. Nimemisi kingine, yani kila muda anapohitaji nakuwa naye.
Unakuwa naye.
Yeah.
Ndio hivyo unamisi.
Sana.
Vitu vingapi ambavyo mtoto wako huenda yeye anamisi mama yake?
Huyu hapa anamisi mama yake kitu ni ugali tu.
Ugali tu. Hamna kingine.
Maana amenizoea sana kuzidi mama yake.
Okay. Je, anasoma?
Da, bado huyu anaenda shule la msingi hapo hapo. Hapo sivyo hapo.
Okay. Na majukumu yote unayafanya wewe?
Nafanya mimi. Napeleka, naenda kurudi naenda mchukua.
Ah, unaenda kumchukua?
Yeah.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Tulikuwa naye hapa kijana mwenzetu ama mzee mwenzetu kwa jinsi alivyozungumza kutokana na kuachwa na mwanamke na pia akamwachia watoto wa saba na wawili kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wanavyomsumbua. Ametoa ushauri kuhusiana na wanawake kwamba unapoenda nyumbani basi jitahidi kwenda na watoto kwa niaba utaweza kumwambia kwamba niagizie hela ikawa ni hivyo. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera Mchina mweusi ambao unafanya uso wangu unitizama uko ulipo na sauti yangu inatoka kiunyama zaidi. Sina mengi, wacha nikuambie chao.